Hadithi inaanza na mwanamke aliyepoteza fahamu ambaye amefungwa mikono na miguu. Kuna mtu anayeketi karibu naye akiwa na bunduki na kumtazama mfungwa. Baada ya muda, mwanamke anajiamka akipiga kelele na kuanza kupigana kwa nguvu, akionyesha nguvu za ajabu. Macho yake ni ya manjano na mwili wake wote unageuka mara kwa mara hadi mwanaume anapiga risasi. Kisha tunaona kundi la vijana wakielekea ziwani. Wanaonekana wamechoka. Na wakati mtu mmoja anaonywa kuwa bado kuna masaa zaidi ya 3 ya kutembea, sauti za hofu zinasikika. Matt anaongoza kundi, kwani amekuwa ziwani tangu utotoni, lakini wasichana wanaanza kushuku kuwa amepotea. Hata hivyo, mwishoni mwa jioni, wanaamua kusimama pale na kuendelea na safari kesho. Kwa ugumu kidogo, kundi linapanga mahema matatu, moja kwa kila jozi, na hatimaye wanapumzika kidogo, kwani safari hii ilikuwa nia ya kutuliza baada ya mitihani ya mwisho chuo kikuu. Wanaketi karibu na moto wa kambini kuzungumza, na hapa ndipo tunapojua zaidi kuhusu kila mmoja wao. Jesse anasoma kardiologi na mpenzi wake Gina anapanga kuwa daktari wa watoto. Matt na Brienne pia ni wanafunzi wa udaktari, kama vile Alite ambaye alichagua utaalamu wa magonjwa ya kuambukiza. Pekee kutoka uwanda tofauti ni Jules, mpenzi wa Alite ambaye anahitimu historia. Ghafla, aina ya mlio wa kutisha unazuia mazungumzo, na Jesse anasema ni mbwa aliyepotea tu. Lakini wengine hawakubaliani. Alice anasema ilisikika kama mbweha, na Gina anaogopa kidogo kuisikia hiyo. Matt anazidisha hali kwa kuwaonya kuwa eneo hilo linajaa wanyamapori kama mbwa mwitu na nyati. Jesse anajaribu kumtuliza mpenzi wake, akimkumbusha kuwa ni wanyama wajinga tu na wengi wanawaogopa binadamu zaidi kuliko kinyume chake. Akimwona Gina amevaa koti la gharama, Jules anafanya utani na kusema kuwa wanyama wataurudisha ngozi yao. Lakini msichana haamini ni mchezo na anaamua kwenda kulala. Jesse ananungunika kuhusu ukarimu mbaya kabla ya kumfuata, na hii inamaliza sherehe. Hemani, Jules anamuuliza Alite kuhusu urafiki wake na Brienne na anaapa kuwa licha ya kuwa karibu sana, hakujawahi kuwa na kitu zaidi ya hayo. Kisha wanaanza kuzungumza kuhusu kufunua, suala gumu kwa sababu wote walielezwa katika familia tofauti sana. Alike alipendwa sana na babaye baada ya kupoteza mama yake, na anajua kwamba hatajibu vizuri atakapojua kuwa ni mke. Jules anaamini kuwa upendo wa wazazi una daima daima juu ya masuala haya, lakini anashindwa kuelewa hofu za mpenzi wake na anaahidi kumuunga mkono. Hawajui kuwa wengine wanasema habari zao katika mahema mengine wakati huo huo. Akikumbuka kuwa Alite aliwahi kushirikiana na Jesse, Gina anahisi kutokutulia kidogo na mpenzi wake hapati juhudi za kumfariji, akisema tu hakuwa na Alite kwa sababu alibadili timu. Matt pia anapata mabadiliko haya ya ajabu, lakini Brienne anawatetea jozi ya wasichana na anasema wawili ni wenye furaha pamoja. Akitumia mazungumzo ya kimapenzi, Matt anampa pete ya uchumba na anasonga kwa pendekezo, akikubali papo hapo. Baada ya hapo kidogo, anasema anahitaji kuondoka kwa muda mfupi kupumzika kando ya mti. Kwa kuwa usiku ni kimya sana, ni rahisi kusikia harakati yoyote, na kwa sababu hii, Matt anaharakisha tahadhari wakati sauti ya kinyesi inaanza kutoka gizani. Ndipo kiumbe kama binadamu kinakuja kwa mikono na miguu minne na kurusha msu juu yake kwa kasi kwamba hana muda wa kupiga kelele kwa msaada. Brienne bado anatazama pete wakati mchumba wake anashambuliwa. Kiumbe kinamwangusha chini na kumrarua matumbo wakati kijana bado yu hai. Baada ya dakika chache, Brienne anaanza kuhangaika kuhusu ucheleweshaji na anaamua kutoka na taa kuona kama Matt yuko karibu. Si mbali na kambi, anashangaa kabisa kuona kile kinachofikiri ni chombo kikimrarua mabaki ya kijana. Damu yake inaganda anapoona kuwa kiumbe pia kimemwona uwepo wake, na wakati tabasamu la kutisha linageuka, Brienne hawezi kuzuia kelele zake. Anaangusha taa kwa kukata tamaa na akakimbia kurudi. Wanne wengine wanarukaruka mara moja, wakifadhaika na kelele za marafiki zao, na wanashika taa zao kuwatafuta. Jesse na Alice wanamkuta Brienne amepoteza fahamu ardhini na uso wake umejeruhiwa, lakini bado yu hai. Alice anasema anahitaji kumpeleka hospitalini sasa hivi, na Jesse anajibu kwa ukali, akimkumbusha kuwa wako katikati ya mahali pasipo na mtu. Kisha Jules anaona taa iliyoanguka na anapoinyanyua, inaangazia mabaki ya Matt. Wakishangaa na hali hiyo, vijana wanamchukua Brienne katika moja ya mahema na Alite anamuomba Jesse kutafuta kifaa cha huduma ya kwanza kati ya vitu vya rafiki. Gina ana hamu sana, kwani kitu kilichoshambulia Jozi kinaweza kurudi wakati wowote. Alice anamwonya mpenzi wake kuwa atalala usiku akimhudumia Brienne na anamwambia alale hemani nyingine. Jules anaonekana huzuni kidogo, lakini tena anatii bila malalamiko na anabaki peke yake katika hema ya Matt, ambaye anajiinua nje bila mtu yeyote kujua.
Siku iliyofuata, Alite anaamka kwa sauti ya mgeni anayezungumza na marafiki zake. Jina lake ni Bill Talbot na anaishi katika kibanda kilichojitenga karibu, ambapo ana vifaa kadhaa vya dharura. Anapendekeza kumchukua Brienne pale, na vijana wanamshukuru kwa pendekezo, wakisaidia kumchokoza. Alite anamuuliza kama ana simu au kama kuna kituo cha askari wa msitu karibu, lakini Talbot anaeleza kuwa anaishi pale ili kubaki mbali na watu. Wakifika kwenye kibanda chake, inaamuliwa kuwa mtu atacha hadi utamaduni kutafuta msaada, na Jules anapendekeza kwenda na Jesse. Gina anabaki na Brienne, ambaye sasa ameamka na hana faraja kuhusu ujane wake wa mapema. Wakati huo huo, Alite anamchukua Talbot kwa mwili wa Matt, lakini hayuko pale wanapofika na kuna doa kubwa la damu tu. Bila kuridhika, Alite anasisitiza kuwa maiti haikuweza kujiinua na kwenda, lakini tunajua kuwa hiyo ndiyo liliyotokea hasa. Wakiuridi kwenye kibanda, Gina yubaraza kwa wasiwasi na anamwomba rafiki yake ajie haraka kuona Brienne, kwani anazidi kuharibika. Wakati huo huo, Jules anajaribu kushika kasi na Jesse, ambaye hafanyi juhudi yoyote kumungoja. Wawili wanasimama ghafla wanapoona sungura aliyekufa amening'ina tawi la mti, bila kujua ni nani aliyefanya hivyo. Hata hivyo, mazungumzo yanageuka haraka kuwa ugomvi, na Jesse anakiri kuwa anamchukia Jules kwa sababu haamini Alite anapenda wanawake kweli. Kwa hasira kubwa, Jules anamsh ule mvulana na anaishia kukanyaga mtego wa nyati. Anashituka anapoona alichofanya na anaomba msamaha, akijaribu kumsaidia kuacha mguu wake. Lakini hakuna mmoja wao anayeweza kuishinda na mao yao yanasababisha maumivu zaidi tu. Akikataa mkakati huu, Jesse anamuomba Jules aende amwitie mtu na anatii akakimbia. Alite anamhudumia Brienne ambaye anazidi kuwa na wasiwasi na hofu ya kufa. Anamhakikishia rafiki yake kuwa kila kitu kitakuwa sawa na anaficha wasiwasi wake wakati kichane cha nywele kinaondoka. Talbot anaonya wasichana kuwa jua tayari linazama, ambayo inamaanisha Jules na Jesse wangefaa kurudi sasa. Alite na Gina wanapozungumza kuhusu Brienne, anasema kimya kuwa msichana anakufa, lakini Alite anapomwomba arudie, anadai hakusema chochote. Kisha Talbot anaamua kwenda kulala na anaeleza mahali ambapo wawili wanaweza kupata blanketi wakihitaji. Baada ya kuondoka, Alite anamwambia Gina kuwa hamumini na wawili wanaamua kulala kwa zamu. Usiku umeingia na Jesse bado amenengswa katika mtego wa nyati katikati ya msitu, wakati Jules anaonekana amepotea. Anaangaza majani yanayomzunguka, akijaribu kupata njia sahihi anapoanza kusikia sauti ya kutisha inayokaribia zaidi na zaidi. Akikimbia nyuma ya mti, anatumaini si mbweha na anajimisha ujasiri wa kuchungulia. Kiumbe hicho hicho kilichoshambulia Matt na Brienne kimeinamia chini umbali wa mita chache tu, na hicho ni kibaya zaidi kuliko mbweha. Akijaribu kubaki kimya kabisa, analala chini na kwenda taratibu upande wa kujificha zaidi iwezekanavyo, kwani kiumbe tayari kimemwona uwepo wake. Kinakaribia na kusimama katika eneo lile lile, kikitazama kuzunguka kama vile kinanukanuka mawindo wakati anamfunika mdomo kwa mkono wake kuzuia mapumzi yake ya kushikwa. Alite anaacha usinziri kwenye kiti na anaamka kwa sauti ya hatua, muda wa kutosha kuona umbo likipita mlangoni. Kwa vidole vya miguu, anashika bunduki na aenda chumbani ambapo anamkuta Talbot karibu na rafiki yake na sindano mkononi. Brienne anaamka na kelele yake, akiuliza ni nini maana yake, na Talbot anajibu kuwa ni madawa ya kuua vijidudu tu. Alite haamini na anamwamuru ajiondoe na msichana. Baada ya muda wa kusita, anaeleza hana chaguo na aendelea na sindano kuelekea shingo ya Brienne. Alite anavuta okoa na Gina anaamka kwa sauti ya bunduki, akifadhaika katika msitu. Jules anasubiri kiumbe kihamie na anakimbia kutoka pale. Bunduki ya Alite inampita Talbot tu, lakini inamfanya apoteze fahamu. Yeye na Gina wanamtibu jeraha lake wakati sauti za ajabu zinaanza kutoka nje. Alite anaamua kutoka kukagua, karibu kupoteza uvumilivu na Gina, ambaye hajui kamwe la kufanya. Kiumbe kiko umbali wa mita 100 kutoka kwenye kibanda Alite anapofungua mlango, na Talbot anajirekebisha haraka kwa kufadhaika kwa Gina. Anasema kuwa Brienne ameambukizwa virusi lisiloweza kuponywa na hivi karibuni atageuka kuwa kitu ambacho si binadamu. Gina anafadhaika anapoanza kumpiga kelele, akimwambia aende chumbani na kumua rafiki yake kabla siyo wakati mzuri kwa kila mtu. Kwa hofu, anapiga kwa bahati mbaya lakini anapiga turafu ya vitabu jikoni, na Talbot anatumia ghasia kukimbia kibanda, akigongana na Alite barazani. Gina anamwambia kila kitu Talbot alisema, na Alite hakusikilizi, akisema tu kuwa ni mtu wa wazimu. Kisha anagundua kuwa mahali fulani kwenye sakafu ya jiko ni pa ubongo na atagundua kuwa kuna mlango mkubwa wa kujificha chini ya zulia.
Gina anaogopa kushuka kwenye chini ya nyumba, lakini hivi karibuni anagundua kuwa ni vibaya zaidi kubaki mbali na Alite na anaamua kumfuata. Chini, wanapata chupa kadha wa kadha za dawa kali sana za kulalisha mezani na kitanda katika kona ambapo kuna pingu. Alike anasema kuwa Talbot anaonekana amemfunga mtu chini pale, labda kwa muda mrefu. Wawili bado wanapeleleza utumwa wa kutisha wakati mtu anaanza kupiga mlango wa mbele, na Alite anagundua kuwa Gina alishuka bila bunduki. Haraka sana, anapanda jikoni na kujiandaa tena kabla ya kuuliza ni nani, lakini anafungua mlango mara moja akisikia sauti ya mpenzi wake. Akilila, Jules anamkumbatia na anaanza kueleza msiba wa Jesse wakati anaishi kupitia mkutano wa kutisha. Kiumbe kinakaribia, kikifanya sauti za kinyesi. Na tu kinapomkaribia sana uso wake anamtambua Matt. Bila kujali urafiki wa maisha yake ya awali, Matt anamshambulia Jesse bila kusita na anaanza kumrarua. Asubuhi iliyofuata, Alite na Jules wanatoka kumwokoa Jesse, wakimwacha Gina na Brienne. Maneno ya Talbot kuhusu Brienne bado yapo akilini mwa Gina na anazidi kutabika wakati meno yake yanaanza kuanguka anapomkuta Jesse. Alite anachunguza mwili wake na kumwambia Jules kuwa kuna mapigo madogo, hivyo kinasiasa bado yu hai. Anafungua mtego kwa chombo alichoiba kutoka kibandani na wawili wanaanza kumchukua hadi Jules anaomba mapumziko ya kupumzika. Alite anasema kuwa baada ya haya yote, ameamua kumwambia baba yake ukweli. Kisha anaanza kuzungumza juu yake na jinsi alivyomfundisha kuwinda, lakini alipoteza ladha ya shughuli hiyo mara tu kwenye sungura wa kwanza, kwani alihuzunishwa alipoona kuwa mnyama hakufa mara moja. Baada ya mapumziko, wawili wanaendelea kumchukua Jesse kwenye kibanda, ambapo Gina anashituka akiona hali yake. Kutoka kile Alite amechunguza kuhusu milipuko, anasema hili linaonekana kuwa virusi linalosafirishwa na kuumwa na mnyama huyo wa fumbo, na anasema kuwa Brienne na Jesse wote wanahitaji kulazwa hospitalini. Lakini kwa kuwa karibu ni giza tena, wataweza kuwachukua siku iliyofuata tu. Na mara nyingine tena, wanaamua kulala kwa zamu. Gina anabaki na mpenzi wake na Alite anataka kuongoza zamu. Lakini Jules anamshawishi apumzike kidogo ili kujiongezea nguvu, kwani siku iliyofuata itakuwa ya kuchukiza. Hata hivyo, yeye mwenyewe analala baadaye na hasikii mlango wa mbele ukilia katikati ya usiku. Mshambuliaji anachukua bunduki kutoka mikononi mwake na kuielekeza usoni mwa Alite, wakati katika chumba cha kulala, Jesse ghafla anafungua macho yake. Alite anaamka akishtuka na kumkuta Talbot akimlenga na anaanza kumkaripia kwa kutomsikiliza ushauri wake. Pia anasema atafanya chochote anachohitaji kufanya ili kumlinda mwanawe. Jules anaamka kwa sauti zao na ananyemelea katika jikoni bila kutambuliwa, akichukua kisu. Wakati huo huo, Gina anashtuka kuamka akiwa peke yake kitandani na kumkuta mmoja wa meno ya Jesse kando yake. Chumba ni kiza sana, lakini anaanza kusikia sauti ya moyo na anagundua kuna umbo la ajabu juu ya kabati. Kitu hicho kinaanza kusonga polepole kabla ya kuruka kwake, na kisha Gina anapiga kelele na kusababisha Talbot kupoteza makini. Alite anatumia nafasi hiyo na anaanza kujaribu kumnyang'anya silaha kwa msaada wa Jules, wakati Jesse anaunga meno shingoni mwa Gina. Uchomaji hatimaye unafanya Talbot anguze bunduki na Jules anaweka jicho juu yake wakati Alite anakimbilia chumbani. Anafika kwa wakati mwafaka kuona shambulio, lakini Jesse anatoroka kupitia dirisha kabla ya kuanza kupiga risasi. Baada ya haya, Alite yu tayari zaidi kusikia toleo la Talbot na anaeleza kwamba chilombo cha kwanza, kile kilichomshambulia Matt, alikuwa mwanawe Ben. Talbot anaita jambo hilo virusi ya mwitu na anasema alimfunga mwanawe kwa minyororo chini ya nyumba kwa muda mrefu alivyoweza, lakini mvulana aliweza kutoroka. Hata kama mhasiriwa hakufi wakati wa shambulio, virusi yenyewe ni ya kuua na hakuna nafasi ya kuokoka. Alite anakuwa na wasiwasi anapoeleza hatua ya pili ya maambukizi ambapo wafu wanarudi maishani. Lakini Talbot anaomba kila kitu alichokiona kwa macho yake mwenyewe. Kila mhasiriwa anakuwa mmoja wa viumbe hivyo, akalala mchana na kueneza hofu usiku. Hiyo ndiyo ilichotokea kwa Ben wakati wa safari ya familia walipokaa katika kibanda. Alimshambulia mama yake, mke wake na hata binti yake. Talbot alilazimika kuona jamaa zake wote wakibadilika kuwa majitu. Tunajifunza kuwa alikuwa yeye katika chumba kile cha giza tulichokiona, akimwona mke wake akibadilika. Alite anauliza kitakachotokea kwa marafiki zake na Talbot anaomboleza, lakini suluhisho pekee ni risasi. Gina anapinga kusikia haya na Alite anaamua kumwacha Talbot amefungwa chini ya nyumba wakati anaamua la kufanya. Anasihi asilifanye hili kwani viumbe daima hururudi pale palipo na chakula na atakuwa bila ulinzi watakapofika, lakini anaifunga tu mlango usoni mwake. Jules anaenda kumhakiki Brienne, lakini mara anagundua kuwa mageuzi yameisha kuanza.
Hii inasababisha mapigano mabaya kati yake na Alite, kwani Jules anaanza kukubaliana na mbinu za Talbot, wakati Alite anakataa kuacha kuokoa rafiki yake wa karibu. Kwa sababu hii, wanamchukua Brienne chini pia na kumlazimisha Talbot kuwasaidia, wakimfunga msichana kitandani. Gina anapata mkwaruzo usoni wakati wa mchakato huu, na Alite anamtuma Jules kuchukua vitu kutoka juu. Wakati anakusanya kila kitu Alite alichomwomba, tunaona kimoja cha viumbe kinamwangalia kutoka upande mwingine wa dirisha, karibu sana na kibanda. Anarudi chini bila kugundua hatari. Na baada ya Alite kutibu jeraha za Gina, wawili wanafunga Talbot kwa fundo kali zaidi wanazojua kulifanya. Hapo wamasikia sauti za kupiga juu, na Talbot anasema ni majitu yanakuja. Alite anapanda sebuleni akiwa na silaha na anaanza kuhakiki vyumba, akakuta tundu langoni. Jules anaweka ulinzi chini na Talbot anaanza kumsumbua, bado amekasirika kwa jeraha la uchomaji. Kisha anamwonya kuwa Gina pia anaonyesha dalili kuwa mageuzi yanaanza na anamwomba Jules amfungue ili aweze kumsaidia kumuridhisha mpenzi wake. Haanguki katika hila hiyo, lakini anakubali kumlaza Gina bila kujua kuwa Talbot anataka tu amtazame upande mwingine wakati anajiachia. Jules anajaza sindano kwa dawa za usingizi na anaweka kila kitu tayari kwa ajili yake, ambacho kisha anatumia kumshambulia, akimchoma sindano shingoni. Alite anakaribia tundu langoni na anakaribia kutazama nje hadi mdomo mkali unaonekana upande mwingine, ukiuguza meno kwa vitisho. Anasukuma pipa la bunduki kupitia tundu na kupiga, akivuruga ubongo wa mshambuliaji ambaye kisha anamtambua kuwa Matt. Baada ya kuhakiki vyumba, anafikiri amekagua kila kitu, lakini Jesse anaonekana nyuma yake. Mara hii risasi si sahihi sana na anatoroka haraka, akajificha katika chumba kingine. Tena, anajaribu kumshtua kutoka nyuma, lakini sasa Alite yu tayari na analenga katikati ya fuvu lake. Nyuma chini, Talbot anamfanya ateleze kwenye ngazi na kuanguka kichwa chini ardhini bila fahamu. Tunaona kuwa Gina kweli anaanza mchakato wa mageuzi, akifungua macho yake Talbot anapotoka, akiwafunga wasichana wanne wote chini. Hata hivyo, adhabu yake haichukui muda mrefu na anashambuliwa na mwanawe mara baada ya haya Alite anapokuamka. Gina tayari amekuwa jitu na anatema juu ya Jules, ambaye anabaki bila fahamu. Akiwa na fimbo ya mpira, anamtetea mpenzi wake kwa ujasiri, akishinda vita dhidi ya toleo la zombie la Gina, akimpontiza kichwa mwishowe. Jules anaamka dakika chache baadaye na Alite anaeleza kila kilichotokea, akimwonya kuwa Ben yuko katika kibanda, lakini ni salama huko chini kwani hajui wako chini ya nyumba. Mara anamaliza kusema hili na Brienne anaamka akipiga kelele juu ya mapafu yake. Alite anaweza kumlaza tena kwa dawa, lakini hasara tayari imefanyika na Ben anaanza kukuna sakafuni kwa miunguruma ya njaa. Kisha anasema atamvuta maanani mara anapovunja kuingia chini na anafanya Jules ahidi kuwa atakimbia bila kutazama nyuma. Haichukui muda mrefu mlango wa mtego kuanguka na kusababisha zombie kuanguka chini ya ngazi. Alite anaruka kwake na fimbo ya mpira na Jules anakimbia kama walivyokubaliana. Mara nafasi ya kwanza katika mapigano inaonekana, Alite anakimbia juu na kuchukua bunduki. Ben anapanda mara baada yake na anapata risasi anapopita mlango wa mtego, lakini Alite hawezi hata kusherehekea ushindi wake kwa sababu haraka anasikia kelele nje. Jules anafuatwa katika msitu na kimoja cha viumbe na Alite anafika katikati ya shambulio. Hata akilenga kwa umbali, anaweza kumwangamiza adui, lakini anaona kuwa Jules pia anayumbayumba na anakatishwa moyo kugundu ameraruka tumboni. Kwa machozi, Jules anasema hataki kuwa zombie na anamwomba mpenzi wake amwishe mateso yake. Alite pia analia na anasema hataweza kufanya hivyo, lakini anaelewa kuwa mwingine hataki kuishi akiwa amefungwa au amelazwa. Hivyo wawili wanabaki pamoja hadi alfajiri na Alite anampa bunduki Jules, akiepuka ili asione tukio hilo. Anatetemeka alipoisikia risasi kwa mbali na kisha anakusanya nguvu zake kwa safari ya kutembea mjini. Wakati huo huo, katika chini ya kibanda, Brienne anaamka tena. Asanteni sana kwa wote mnaotufuatilia kwenye chaneli yetu ya mastori24. Kazi ndo kwanza inaanza, endelea kuwa na sisi pia. Usisahau kusubscribe, kulike na kutoa maoni. Tunawapendeni sana.